Bwana, mchezo wa Young Africans ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya pili, raundi ya pili umetamatika kwa Young Africans kuondoka na ushindi wa goli 1-0. Niko na shabiki wa Simba hapa, tuzungumze mawili matatu. Mchungaji, uko fresh?
Niko poa, Mungu ni mwema sana.
Mambo yanaenda eh?
Mungu anasaidia.
Bwana, watani zenu wameanza kwa ushindi bwana.
Wameweza kwa ushindi ugenini wa goli 1. Lakini ukiangalia ile Yanga Afrika tunaijua sio hii tuliyoiona leo. Yanga Afrika, unajua swali mimi nilizungumza siku za nyuma, watu walikuwa hawajanielewa. Lakini muda unavyozidi kwenda watazidi kunielewa. Yanga ina drop. Yanga inashuka.
Mchungaji, pamoja na ushindi unasema Young Africans anashuka.
Mimi nakwambia hivi, kwa level Yanga alikuwa amefikia. Yanga mwaka jana alikuwa anacheza na Belouizdad. Yanga mwaka jana ambayo ilikuwa anacheza na Mamelodi. Yanga sio hii tunayoiona sasa hivi. Nilianza kuiona kuanzia mechi na Vitalo. Pamoja na kushinda, lakini ile standard yao. Kushinda swala lingine, kuna ile standard ambayo mimi naijua. Sio Yanga naifahamu. Standard niliyoiona tena leo ni tofauti. Maana yake hiyo ni nini? Yanga inazidi kudrop. Yanga inazidi kushuka kiwango.
Mchungaji,
Ila inashuka taratibu, taratibu, taratibu. Mwisho siku watu wataelewa. Lakini Yanga ina drop. Sasa sijajua ni huu ujio wao waliokuja, wakina Chama, wakina Baleke, wakina Dube, na wakina Dube, wakina Baleke. Na hisi labda ndio tatizo, lakini Yanga alikuwa anajua standard yake sio hii. Maana yake Yanga ina drop.
inaweza ikawa pia ni mbinu ya mwalimu kuelekea katika mechi inayofuata hapa Tanzania.
Na mtaona katika mahojiano ya mwalimu, yeye mwenyewe atakiri kwamba Yanga sasa hivi hachezi kama anavyotaka yeye. Yanga imedrop, watu hawajajua tu. Yanga inazidi kwenda chini, Yanga inazidi kushuka. Ila katika makaratasi Yanga inaonekana ni timu nzuri. Ila kwa sisi watu wa mpira tunaangalia, Yanga ina drop siku inavyozidi kwenda. Sasa watu wanaangalia kwa nini imeshinda. Hata kama imeshinda, angalia na aina jinsi timu ilivyokuwa inacheza. Sio standard ambayo tunaijua sisi.
Labda pengine ni CBE ni timu bora zaidi.
Hapana, ni timu ya kawaida sana CBE. Ila Yanga ndio imedrop.
Yanga ni mzuri.
Imedrop. Ukiangalia hata mechi ya Vitalo, mechi ya pili na mechi ya kwanza, hata mechi ya pili utagundua kwa ninachokuambia mimi.
Kwa maana ya kwamba spidi au ni nini mchungaji?
Yanga speed imepungua, ile kasi ambayo kwa tunaijua sio Yanga wanaocheza sasa hivi. Ndio yale nilikuwa nakueleza siku ile kwamba kuna watu wamefika kwenye piki kama wakina Chama, kama nani, wakina Azizi. Wewe Azizi mpaka sasa hivi anatolewa. Usimwangalie Azizi tu, mwangalie na mtu mwingine ambaye anaitwa nani? Mwangalie Pacome, sio yule. Kwa hiyo Yanga ina drop, ila sasa kwa sasa hivi watu hawataelewa. Muda unavyozidi kwenda majibu yatakuja kuonekana.
Unamwona Young Africans akitinga hatua ya makundi?
Yanga Afrika kwa timu hiyo anacheza nao makundi ataenda. Makundi, lakini huko kwenye robo huko shughuli anayo. Kwa sababu itakuwa makundi. Watacheza makundi, sasa makundi yaende robo, shughuli Yanga atakuwa nayo.
Ingekuwa ile Yanga ambayo unasema ina kasi kwa mchezo huu wa leo ingeshinda ngapi?
Leo 5.
Ingepiga mtu 5.
5 leo. Kesho kutwa hapa labda ingepiga hata 6 au 4 ndio Yanga. Lakini Yanga unakuta inafikia hatua Dube nafasi 10 zote anakosa. Kama leo nafasi karibu 5 zote anakosa Dube. Yeye na kipa. Na sio mechi hii tu.
Kwa maana ingeondoka na hat-trick.
Ya, sio mechi hata mechi iliyopita. Kwa hiyo kuna shida ndani ya Yanga Afrika. Na matatizo yake yanaanza kidogo kidogo. Hata sisi miaka 4 iliyopita timu yetu ile ya kwanza ile ya kina Kagere, ya kina Boko, umeona bana. Ile ya kina Nixon, timu ile nayo ilianza kudrop kama unavyoona hivi kidogo kidogo. Sio kama itadrop ina taratibu, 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 taratibu. Kwa hiyo Yanga hii katika standard inayojua, Yanga inashuka.
Bwana, wenyewe mashabiki wa Young Africans wamekwenda Zanzibar na leo asubuhi wamepiga supu. Hili kwako nalishukuliaje mchungaji?
Wale Yanga Afrika wa siku zote wao uko hata pale kwao wanachinja ng'ombe wanakunywa supu. Kwa hiyo Yanga wana vibwagizo vyao, wana mambo yao ya ajabu ajabu. Ndio hayo. Sasa niambia leo utoke uende Zanzibar, ukanywe pweza, ukaangalie mechi kule na kusaidia nini? Ni watu ambao wanaonekana hawana shughuli ya kufanya. Mnaongozana kundi zima mnaenda Zanzibar eti kuangalia eti Yanga ikicheza kule. Mbaya zaidi wamefika kule sio wanakunywa supu, sio wanakunywa nini. Yaani Yanga wana vitu vya ajabu ajabu wewe, acha. Simba hawezi kufanya vitu vya kijinga kama hivyo.
Inaleta umoja mchungaji.
Sisi tushavuka huko. Simba inajulikana timu kubwa, tushatoka huko. Sio timu tena kwenda kuinadi. Yaani Yanga wanaenda kama kuinadi yani.
Kwamba kule Pemba Yanga sio ijulikane, sio ifanyeje, wakati tayari ishajulikana kwamba Simba ni timu kubwa. Yanga wanaenda kama ni timu ndogo, wanaenda kuinadi ili ijulikane. Ni mambo ya ajabu sana. Yanga mimi naona hata uongozi wao wanajaribu kufanya vitu ambavyo naona havileti, yani kuna vitu vinaleta impact ndani ya timu, lakini vitu kama vile havileti impact kwenye timu hata siku moja. Sasa unaenda Zanzibar unaenda kufanya nini? Eti unaenda kuangalia mechi Zanzibar. Ni kupoteza wakati tu, hawana kazi wale. Hawana kazi.
Kuleta umoja wa mashabiki pia.
Hakuna umoja. Timu ishatengeneza umoja toka siku nyingi. Kwa hiyo kitu gani atakutengeneza sasa hivi? Hakuna jipe atakalotengeneza Ally Kamwe. Yanga ni kongwe. Wewe anaposema anaenda Zanzibar, anaenda kukumbusha nini? Wakati Yanga kila sehemu inajulikana. Kwa hiyo ile ni watu ambao hawana kazi, wanaamua kutembea tu. Yeah.
Ushindi wa Young Africans wa goli moja, goli la Prince Dube, unaweza ukawa ni chachu pia kuelekea katika mechi yenu ya kesho dhidi ya Al Ahly ya Tripoli.
Kwanza kesho wana Simba kesho wanatajua kwamba timu yao ni kubwa. Kwanza wananchi wa Tripoli, tiketi kwanza zimeisha. Wamebakisha tiketi 50 tu za washabiki wa Simba. Tiketi zote zimeisha, yani uwanja ushajaa, full house. Unajua kwa nini wanajaa? Wanaenda kucheza na timu bora Afrika namba 7.
Sio kwamba wanaipenda timu yao mchungaji.
Hapana. Wanaenda kukutana na timu bora Afrika, wanaenda kuiona. Ni kama sisi hapa akija National. Lazima kila mtu atakata tiketi atakaione. Au akija Mamelodi. Na wao vile vile wanakata tiketi kujaza uwanja ili waje waione Simba, ukubwa wa Simba. Na wataingia kwa kuiheshimu Simba. Kwa sababu hata ukiwasikiliza waandishi wa habari ambao kule, kila kona wanakwamba Simba wanaijua, Simba ni timu kubwa. Simba ni kwa hiyo mechi ya kesho tunategemea ushindi ili tuje Dar es Salaam tumalize matokeo tuende makundi. Kwa sababu swala la makundi na kwenda robo finali kwa Simba ni vitu vya kawaida. Timu hata iwe mbovu vipi, makundi lazima iende na robo finali lazima iende. Huu ni mwaka wa 5 mfululizo. Kwa hiyo kesho tunaenda kudhibitisha kwanza umoja ulioko Simba, ari ya wachezaji, aina ya kocha walionaye ni aina ya kocha ambaye analeta mapinduzi ndani ya Simba. Mbaya zaidi, Simba inazidi kugrow siku inavyozidi kwenda. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Timu iangalie mwenendo inavyozidi kupata mechi na drop inapanda. Simba mnavyozidi kwenda, Simba inazidi kupanda juu, haishuki. Nimeangalia wana Yanga wametoka kuangalia mechi hapo, hawana raha.
Pamoja na ushindi hawana raha.
Hawana raha. Kwa sababu wana standard yao wanaijua. Unajua kusikia ile wanasema tumeshinda tu, lakini timu yetu haijacheza vizuri. Unajua kusikia maneno hayo? Ndio hayo ambayo wana Yanga sasa hivi wanazungumza.
Na kuna ile unasema timu imefungwa lakini imecheza vizuri.
Ewa. Na ile timu bwana imefungwa, lakini tumeridhika na timu yetu. Simeelewa mpaka yetu. Kwa hiyo na wao Yanga Afrika leo wamepata goli moja wameshinda, lakini hawajaridhika na timu yao. Sio mechi hii tu. Hata mechi na Prison hivyo hivyo. Sio mechi na Prison tu, hata mechi ya Mitalo, mechi ya pili. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinashuka ndani ya Yanga. Ila wana Yanga wenyewe hawataki kukikubali. Lakini ndio hivyo, Yanga inazidi kushuka, inazidi kuzama. Kuna watu wameingizwa pale, hawakustahili kucheza ile timu. Wengine wakaacha upande wa pili, wakitegemea uwezo umeisha. Wao wamewabeba. Huwezi kumbeba mtu kama Mkude ambaye mwenyewe sasa hivi anakaa benchi. Huwezi kumbeba mtu kama Baleke ambaye Simba alimuona kwamba kwake hamfai. Huwezi kumbeba mtu kama Chama, kama leo umemuona kabisa kachoka. Ni watu ambao tayari hawana impact tena, hawana kitu kipya. Tena Yanga afadhali ya Abuye. Abuye anaweza kukupa kitu au Mzinze. Lakini sio watatu nayokuambia. Au Pacome au Azizi. Wale washafika kwenye piki lazima washuke.
Kwa maana kwamba Chama hawezi kupa kitu kipya.
Hawezi tena, katumika mno, katumika upande wa Simba, Baleke katumika, Mkude katumika. Wewe Dube katumika sana. Wewe kama atakupa kitu kipya. Ila Mzinze anaweza kukupa kitu kipya. Kwanza kuna hawa wachezaji wanne hawa ndio ingebidi Yanga apate wachezaji kama hawa, ndio tungejivunia kwamba Yanga wana timu ambayo ita grow muda unavyozidi kwenda. Lakini sasa hivi kuna watu wamestiki, hawawezi kupanda tena, ni watalazimika washuke. Ni kama ulivyoona leo. Umeona Azizi? Azizi mpira unamkataa kabisa. Mpira sio rafiki kwake tena. Pacome unaona mpira sio rafiki tena kwake. Chama kama ulivyomuona, wewe mwenyewe umemuona Chama. Mpira sio rafiki kwake tena. Dube yeye na goli nafasi 5 anapata moja.
Ndio kudrop huko sasa. Na miaka ile sisi ilikuwa hivyo hivyo. Kagere na goli. Boko yeye na goli. Ndio tukaanza kudrop, tukaanza kudrop, tukaanza kudrop. Sasa ndio tumekuja na falsafa mpya ya kutengeneza Simba mpya ambayo itagrow kwa muda wa miaka 5 au 4 mbele. Kwa hiyo ndio tofauti nayo kupa mimi kwamba Yanga kama nilivyokueleza siku ile kwamba Yanga muda unavyozidi kwenda Yanga anashuka. Ila watu hawakuelewi. Sisi kwenye jicho la mbali tunaona Yanga na drop. Ile watu wanatukana sana, oh hujui mpira sio na nini na nini, unaongea vitu gani? Kwa sababu ya mapenzi. Lakini sisi tunajua mpira Yanga tunaijua sisi ya mwaka jana na mwaka juzi sio tunaiona sasa hivi. Maana yake Yanga wanaelekea mwisho. Chama anaelekea kwenye ukingoni. Azizi kama ulivyomuona, Pacome kama ulivyomuona. Kwa hiyo bwana, muda unavyozidi kwenda, wanasema muda ndio utaamua. Yale kwa anasema sasa hivi karibu yote sasa hivi yanatokea. Ndio hao umeona leo hapo. Yanga ile ya zamani hapo ilikuwa 5. 5, Yanga ilikuwa na kasi. Yanga ya Beslade. Yanga na Mamelodi. Yanga ilikuwa hatari. Yanga wanakimbizwa huku na kimbizwa huku. Hapo kuna saa kuna mfumo wanaochezesha. Mfumo wako hauingii. Kama mfumo wa Mamelodi ulikataa kuingia kwa Yanga. Azizi yule alikuwa moto, sio huyu. Sio Azizi yule akina Mabeto, sio huyu tena. Kwa kuna mambo mengi yamebadilika ambayo Yanga wao wanaishi kwa dhana. Wakati dhana ishahama sasa. Wewe kueleza kitu cha kimungu bwana. Yaani sawa sawa wewe kwa unaishi zamani kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Ukaishi bado Mungu anatembea na wewe. Yaani Mungu yuko na wewe. Kwa Mungu ashakuacha toka siku nyingi unatembea peke yako bila mwenyewe kujua. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo Yanga Afrika sasa hivi sio ile. Na utaniambia dirisha dogo. Yanga atasajili. Atasajili vijana aina ya Mzinze. Kwa sababu hao leo hawezi kupa kitu tena. Nimeona Baleke kaingia dakika hizi za mwisho. Sijui hata mpira aligusa. Chama kaingia anarukaruka tu. Azizi mpaka wamemtoa. Dube nafasi 5, si 6 zile. Yeye na kipa. Kwa hiyo ndio hivyo Yanga inazidi kudrop.
Mchungaji, nikushukuru sana.
Asante, Mungu akubariki sana.